Ninakata vifungo vilivyomfunga kwa kamba, vifungo vya kipepo na vikata kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Wao wamesimama njiani.
Nakata, nakata, nakata kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Naona vinakatika. Nakata vifungo, nakata vifungo kwa moto, kwa moto. Naona vinakatika kwa jina la Yesu. Raboshando, katika jina la Yesu, katika, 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 naona vinakatika, naona vinakatika, vinakatika. Oribosakaria, naona vinakatika, naona vinakatika katika jina la Yesu aliye hai. Vifungo shetani mwache, haya toka kwenye maisha yake, toka kwenye moyo wake, haya toka, toka. Ninaangusha madhabahu, madhabahu za Yezebeli, naangusha madhabahu kwa jina la Yesu, naziangusha kwa jina la Yesu, naziangusha kwa moto, kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu, Holy Spirit fire, Holy Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Spirit fire, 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 fire. Toka nguvu za giza, achia. Haya, toka hapo kwenye kitovu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Haya, funguka. Mungu asante kwa kumfungua. Yesu, ninamkabidhi mbele zako. Naomba Yesu mtawale, yatawale maisha yake kuanzia leo. Naomba Yesu mtawale. Yesu mkubali, mtawale. Oh, mtawale Bwana. Shetani, nimeangusha madhabahu zako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kifungo kilichokufunga nimekikata kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema ya uzima, funguka, uwe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu asante kwa ajili ya kijana wetu huyu. Asante Yesu kwa kuwa umempenda. Oh, ninakukabidhi huyu kijana Yesu kuanzia sasa, naomba umpokee. Yesu mpokee, mkubali, mpokee, mkubali kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu mkubali, ni wako kuanzia sasa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Haya kijana, nakuamrisha kwa jina la Yesu, simama, inuka. Kaa, pumzika pale, kaa pale, alafu nitaongea na wewe. Hii konyagi, kuokoka ni hiari. Hii konyagi ataimwaga yeye mwenyewe. Yaani kama ni kumwaga ni yeye mwenyewe, kama ni kunywa ni yeye. Yesu Kristo ni mwaminifu. Yeye mwenyewe ndo ataikataa. Yeye mwenyewe ndo atavimwaga. Yeye mwenyewe alichupa atapasua kabisa. Na anamwaga mbele yenu mnaona. Asante Yesu. Glory, mpigie Yesu makofi ndugu yangu unayenisikiliza. Nisaidie kumpigia Yesu makofi. Glory bosaka. Yesu Kristo ni mzuri. Na kushukuru Bwana unajitukuza. Glory to you Lord, glory to you. Huyu dada naye analeta sadaka. Na wewe kama una sadaka niletee. Niletee, unanihutolei mimi unamtolea Bwana. Njoo nikuombee. Njoo nikuombee, njoo nikuombee. Njoo nikuombee. Mungu akubariki kwa sadaka yako. Akutendee mema na neema ya Bwana isikupungukie katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Umeona amemwaga yeye mwenyewe pombe. Huyu ndio Yesu tunayempenda. Kama yuko mwingine karibu, bado sijafunga, naendelea kusikia kufunga. Kama yupo anayetaka maombezi, karibu, karibu, karibu. Haleluya. Amen. Nikupe mic uongee hadharani au ongea kama naweza.
Nataka niombewe shida zangu zote zitoke, nisaidie kwa jina Yesu.
Oh, sante Yesu. Sante Yesu. Unamwamini Yesu?
Ndio,
Mwanadamu hajakamilika, inawezekana umetenda dhambi. Uko tayari kutubu?
ndio.
Haya, nifuate kwa maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
nakuja mbele zako,
Nikisema sina dhambi, mimi ni muongo.
kisema sina dhambi, ni Mungu
Nitakase kwa damu ya msalaba, nitakase.
nitakase Kwa damu ya msalaba nitakase, nitakase Yesu, nitakase Yesu.
Nitakase Yesu, nitakase Yesu. Shetani uliyenitesa kwa kinywa changu na kwa moyo wangu, na kukataa kwa jina la Yesu, na kukataa kwa jina la Yesu.
Shetani uliyenitesa kwa kinywa changu na kwa moyo wangu, na kukataa kwa jina la Yesu, na kukataa kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuwa umenikubali.
Asante Yesu kwa kuwa umenikubali.
Kuanzia sasa, shetani
Kuanzia sasa shetani umeniacha, huna uhalali kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
umeniacha, huna uhalali kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Naomba nikuombee wewe, tulia, zima maiki. Baba Mungu, mimi nimeleta neno lako. Maandiko yanasema tumetoa bure, tutoe bure. Mimi ni mtumishi tu, mimi ni mtumishi tu, ni chombo tu. Uponyaji ni wa kwako Yesu. Yesu uliyekufa msalabani, najua jambo moja, hata huyu baba ulimfia pale msalabani. Ninaomba sasa Bwana umtendee mema. Ameona jinsi ulivyomsaidia huyu kijana, na yeye imani yake imejengeka. Naomba Mungu apokee sawasawa na haja aliyonayo. Roho Mtakatifu mtendee mema. Roho Mtakatifu wa uponyaji, Roho Mtakatifu wa miujiza, Roho Mtakatifu wa kufungua, mfungue katika jina la Yesu. Ninakuamrisha shetani ambaye inawezekana kwa namna moja au nyingine umetawala maisha yake. Nisikie shetani, huyu mtu amekukataa kwa kinywa chake, kwa hiari yake. Ninahesabu mpaka tatu. Kama uko ndani ya maisha yake upige kelele utoke. 1, 2, haya 3. Piga kelele utoke katika jina la Yesu. Moto, ndio moto, moto, Holy Spirit fire, Holy Ghost fire, moto wa Bwana uteketezao madhabahu za Yezebeli. Kila vifungo vilivyopandwa kwenye huu mwili, kwenye nafsi na roho, katika ulimwengu wa roho, vingine ni vifungo vya madhabahu ya ukoo. Ninaona vinakatika, ndio, ndio, naona vinakatika, vinakatika, naona, naviona hivyo, ndio, haya vinakatika, vinakatika, vinakatika kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Katika, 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 kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, pepo toka kwenye maisha yake. Ninamtamkia neema katika jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza katika jina la Yesu. Pokea magonjwa, toka. Roho ya umasikini toka. Roho ya kukataliwa, haleluya. Pepo, pepo iliyechukua nyota yake, haya ninakuamrisha toka kwa jina la Yesu. Naiona nyota inarudi, naiona nyota inarudi, naiona nyota inarudi. Waliiba nyota katika damu ya Yesu. Yesu anarudisha nyota kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakomboa kila kilichoibiwa, yeyeye, nakomboa yaliyoliwa na nzige, palale, madumadu na tunutu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Ninaomba kuanzia sasa apate neema katika mambo anayoyafanya. Na itakasa mikono yake kwa damu ya Yesu. Na itakasa mikono yake kwa damu ya Yesu, apate akili mpya kwa ajili ya maisha yake. Na ninaachilia neema ya kuokoka, neema ya msalaba kwenye maisha yake. Nguvu za shetani, zile ngome zilizokamata moyo wake, ngome zinazozuia asiokoke, toka kwa jina la Yesu. Moyo wake uwe huru, toka kwenye moyo, toka leo shetani na kupiga, achia huo moyo, achia hivyo vifungo vya ukoo, vifungo vya ukabila, toka, toka pepo la ukabila, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, na mkomboa kwa damu ya Yesu.
Ninaiachilia damu ya Yesu ikulinde, damu ya Yesu ikutunze, damu ya Yesu ikubariki katika jina la Yesu aliye hai. Hata nimeomba na kuamini, amen. Mara ya mwisho ulisali lini? Hebu kalete lile begi nimpe karatasi moja. Mara ya mwisho ulisali lini? Kuna makaratasi, we fungua tu, chomoe makaratasi yote humo. Mungu akusaidie sana. Kwanza unajua kusoma? Hii karatasi utasoma pole pole. Alafu jambo lingine ni kwamba unaishi wapi? Makele. Makele ni kubwa, Makele ni kata. Ka? Huku sio Kaheke, changanyikeni huko. Oh, ubarikiwe sana baba. Ubarikiwe sana. Naomba nichukue namba ya simu. Niazime peni hapo mheshimiwa. Niazime peni mwenyekiti wetu wa kijiji. Niazime peni nichukue taarifa za muhimu za huyu ndugu. Yesu anampenda sana. Gudi, leta hiyo peni hapo kwa mwenyekiti. Haya, njoo uandike Gudi. Haya, inajieleza. Andika tarehe ya leo. Ni tarehe ngapi? Haujui leo tarehe, leo tarehe ngapi? Tarehe 10. Hapo watoto wako shule hao. Wana kazi season. Aha, endelea. Kila kitu kinajieleza, unamuuliza. Mtajie majina kiongozi. Luta, Luta. Luta. Lonkoni, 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 Lonkoni. Lonkoni nani jina la tatu? Gabonga. Gabonga. Asante sana, endelea kuisoma inajieleza. Kijiji cha Makele. Kitongoji kinaitwaje? Changanyikeni. Nataka nikufuatilie na niwe na kuombea. Ninaandika hivi taarifa ili niwe na kuombea. Maana yake na namba ya simu nachukua niendelee kuwa na kuombea. 06 06 58 06 58 tayari 66 87 16. Mara ya mwisho ulisali lini? Hii ni nini? Eh? Hebu isome hiyo namba. Aha. Aha. Eh, aha. Aha. Haya. Mara ya mwisho mzee wangu ulisali lini? Hajawahi. Uko unaisoma, yani unasoma alafu swali ambalo unamuuliza, unakuwa unasoma pawazi unajaza. Ah, hajawahi tayari, acha. Nadhani imeisha. Namba ya simu hapo ndio ilikuwa kubwa. Aha. Sawa, asante sana. Asante sana. Naomba ngoja nikupe namba yangu. Hii hapa. Nataka kesho. Pigia simu nikuelekeze pa kuabudu. Naitwa, niko pale sekondari, naitwa Mwalimu Kengwa. Mwalimu Kengwa mhubiri. Ngoja tuone.
Ukumbuke tuandike mhubiri. Mhubiri. Andika mhubiri. Asante. Kijana, njoo tuchukue taarifa yako. Mzee, hii usome pole pole. Kijana, unajua kusoma? Haya, hii hapa chukua, utasoma pole pole, itunze, utasoma nyumbani. Haya. Zile fomu ulitoa zote? Ulichomoa zote kwenye begi? Fanya haraka. Zimeisha zote? Haya, ngoja ni tuchukue taarifa zake. Ya, tunawashukuru Mungu amekuwa mwema na napatikana maeneo ya karibu Ngoma kwenye kota za Makele Sekondari. Kota za Makele Sekondari. Tunapenda wageni nyumbani kwangu. Karibu unitembelee. Unahitaji ushauri wa mambo ya kiroho, ninakukaribisha. Mungu akubariki kijana. Mungu akutendee neema, usitende dhambi tena. Sasa cha kufanya, endelea kumtafuta Mungu. Unaona kazi unayofanya inamhitaji Bwana, kwa sababu vinginevyo kuna vishawishi vingi, huwezi hata ukatunza fedha. Ndio maana unaona ukitafuta fedha hakuna, maanake kuna vifungo. Mungu amekutendea mema, endelea kuwa na Yesu, asikuache tena.